Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe ameipa siku 7 management ya shirika la reli Tanzania na Zambia TAZARA kwenda kiwandani moja kwa moja kununua mtambo wa kuchakata kokoto ili kuziweka kwenye makundi mbalimbali. Wakati hayo yakiandaliwa, Waziri Kamwelwe pia ameeleza atafanya ziara ya kikazi nchini Zambia hivi karibuni kukutana na waziri mwenzake wajadiliane jinsi ya kutoa asilimia 50 kwa 50 kama yalivyo makubaliano kwenye mikataba ya kuifufua reli hiyo. Kakuru Msimu anatufahamisha.
Ni ziara ya Waziri Kamwelwe iliyomfikisha kwenye kiwanda cha kutengeneza mataruma ya reli kilichopo Kongolo Mswiswi, wilaya ya Mbarali. Kwanza anashtushwa na kuharibika kwa kifaa cha kusagia kokoto kilichoharibika na kusababisha kupungua kwa uzalishaji baada ya kuelezwa na wataalamu.
Hii ni cone crusher iliyovunjika hapa Kongolo Kwale, ndio inayofanya kazi ya kutoa hizi product. Kwa sasa hivi product zimekuwa kidogo sio nzuri kutokana na cone crusher kuvunjika. Tumeiunga zaidi ya mara tatu. Sasa kwa kuwa waziri amekuja hapa, tunashukuru kwamba endapo kama tunafanya idara ya manunuzi kutafutia crusher nyingine kama hii ambayo ni complete.
Kuna kampuni inayoshughulikia Ulaya, inayoshughulikia Asia na Afrika. Nilisubmit pale head office long times ago, lakini sio kama ziko kampuni ambazo zinashughulika sasa hivi.
Iko kampuni
Hata hizi mambo ya crusher hizi.
zinazoshughulika kufanya nini?
Kwa hiyo mimi nienda pale kwenye ubalozi wa Italy pale, nikaingia kwenye economic attaché pale. Wakaniambia kwamba Laura Parasini ambaye alikuwa anaitafuta mimi hailisha kufa.
Alishakufa.
Alishakufa. Lakini akasema kuna wengine ambao wanashughulikia vitu kama hivyo.
Maelezo hayo hayakujitosheleza wala kumridhisha waziri, na hatimaye akaiagiza management ya shirika hilo kuachana taratibu za manunuzi kwa madai kuwa zinachelewesha kuongeza kasi ya uzalishaji, na badala yake akawataka kwenda moja kwa moja kiwandani.
Vitu vingine vikiharibika ambavyo haviwezi kupatikana dukani, na bunge limeshaidhinisha ile sheria kipengele cha 64 mpaka 65 kinakuruhusu wewe kwenda kiwandani moja kwa moja kwenda kupiga oda. Usisubiri, kwa sababu unapopeleka kwenye manunuzi wanakuambia wanatafuta quotation, ni kuongeza hela bure, wakati wewe ungetoka ukaenda ku trade off kwenye viwanda vitatu, alafu kule sasa unaongea nao moja kwa moja wanatengeneza. Kwa hiyo nimewaagiza kwamba sasa kwa hii ambayo ina muda mrefu imeharibika, matokeo yake sasa secondary crusher, secondary hammer haipo, wanatumia primary ndio inakwenda mpaka kwenye final product, na inaweza kuwa imeshaathiri mpaka na mtambo wenyewe.
Kwa sasa kiwanda hicho kinazalisha wastani wa mataruma 240 kwa muda wa siku 3, kinyume cha malengo ya mataruma 300 kwa siku moja, kiwango ambacho kimeelezwa kuwa ni kidogo. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.